Mama, yani leo nimefurahi sana. Umenileta hapa, tumekaa, tunapunga upepo, tunapumzika, tunaongea stori zetu, nimefurahi sana. Ni siku nyingi sana hatujatoka wote mama. Kila siku unatoka tu na yule rafiki yako. Ila nashukuru sana leo mama umetoka na mimi. Asante sana mama. Nisamehe sana mwanangu Lisa. Kumbe ulikuwa unaumia ninapokuacha nyumbani peke yako. Sikuwa najua hilo mwanangu. Nilijua utakuwa unacheza tu na wenzako. Basi leo basi na mimi nafurahi sana nimekuleta hapa. Usijali, nitakuwa nakuleta mara kwa mara. Najua unapenda sana maeneo kama haya. Kwa hiyo, ondoa shaka kabisa. Nashukuru sana mama. Nimefurahi kwa kweli. Nilikuwa naumia ila nilikuwa siwezi kukuambia, nikajua nitakukwaza. Ila mama, mbona huwa hutokagi na baba? Baba anatoka peke yake na wewe unatoka peke yako. Niambie kwa nini hamtoki wote? Lisa bwana, eti kwa nini natoka peke yangu? Babako yuko busy, si unamuonaga? Anaenda kwenye shughuli zake kila mara, ndio maana huwa natoka peke yangu. Sio kwamba na hapendi kutoka na mimi, ni basi tu majukumu yamekuwa mengi. Najua wewe bado mdogo sana, huwezi kunielewa. Ukiwa mkubwa utaelewa mwanangu. Lakini mama, mi siamini. Mi nahisi kuna kitu unanificha. Mama, ujue mi ndo binti yako, hauna mwingine. Niambie bwana, na mi kuna siku nitakuwa mkubwa, nitaolewa. Nitakuwa sijui vitu vingi. Niambie bwana mama. Wala hakuna kitu mwanangu. Usijali kabisa. Mi nitakufichaje nikiwa kama mama yako? Wala hamna kitu kabisa. Baba yako yuko busy kama nilivyokuambia, kwa hiyo usijali. Alafu mama, sisi mbona ni weupe sana? Mimi, wewe, bibi, babu, wote ni weupe. Mi nashangaa sana hii rangi yetu. Lakini nikimwangalia baba, du, baba ni mweusi hatari. Mbona baba ni mweusi hivyo? Kwani imekuwaje? Na hivi uko kwenye ukoo wao nao ni weusi hivyo mama? Alafu we Lisa, acha kuniuliza maswali ya kijinga. Eti babako mweusi. Tena uache kabisa ukome. Siku akikusikia unasema hivyo, atakupiga sana. Hivyo si unamjua baba yako vizuri. Ishia hapo hapo, usiniulize tena maswali ya kijinga yasiyo na msingi. Mimi nimekuleta hapa upumzike, utulie, utulize akili ili hata darasani uwe na akili vizuri. Kwa kuwa utakuwa umepoteza mawazo kidogo, lakini sijakuleta uje uniulize hayo maswali. Sawa eh? Sawa mama, nisamee. Lakini ni ukweli, kwani ni uongo? Sisi ni weupe kuliko yeye. Niambie tu mama, kama kuna kitu unanificha, na kuahidi sitamwambia mtu. Siri yangu siri yako. Kwa kuwa umenisumbua sana na umeshakuwa binti mkubwa, acha nikwambie tu ukweli. Nilipanga nije nikwambie ukiwa unakaribia kuolewa au ukiwa umemaliza chuo, lakini acha nikwambie kwa sasa. Sasa sikiliza kwa makini, na hii siri hatakiwi kusikia mtu yoyote. Yule baba, yule mume wangu sio baba yako. Sio baba yako mzazi nikimaanisha. Kwa hiyo ndo maana unamwona yeye ni mweusi na mimi na wewe ni weupe sana. Yule nimeolewa naye tu kwa sababu ana pesa nyingi sana. Nilipokuwa na wewe, babako yeye alikuwa hana pesa. Akasema hana uwezo wa kunioa. Lakini akajitokeza huyo baba akasema atanioa na atakulea na wewe kama binti yake. Umenielewa sasa? Mungu wangu, unasemaje mama? Siamini. Yule sio baba yangu, sio baba yangu wa kunizaa. Hamna bwana, huyu ni baba yangu, mimi nampenda hivyo hivyo. Ana pesa. Asije akanikana siku moja. Mimi ni baba yangu huyu huyu nampenda. Ni baba yangu bwana, aendelee kuwa baba yangu na kunipenda. Mimi sitaweza kumkubali huyo baba mwingine. Sasa ndio ufunge hicho kidomodomo chako. Piga kelele we, akusikie siku moja unasema hayo maneno. Anaweza akatufukuza mimi na wewe, maana sijamzalia hata mtoto mmoja. Si unajua tena baba hawa akishaona kwamba niko tu kimaslahi zaidi anaweza akanifukuza. Yaani mimi mwenyewe nimempendea tu pesa, simpendi wala nini, sura yake mbaya kama nini. Kwa hiyo funga hicho kidomodomo chako.
Shule unayosoma, nguo unazovaa, kila kitu, ni maradhi ukipata, ni yeye ndo anakuhudumia. Kwa hiyo, jikae jifikirie. Siku ukija kuharibu, itakuwa ni balaa kwetu. Kwa hiyo tulia, huyo ndo baba yako na ataendelea kuwa baba yako. Kila kitu kinatakiwa kiwe hivyo na kisiharibike. Sawa mama?